Assalamu alaikum mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu katika kipindi chetu maalum. Na leo tupo hapa Amani kwa Wazee, tumemtembelea mjasiriamali ambaye anajishughulisha na shughuli ya ufundi seremala, yani anachonga vitu mbalimbali ikiwemo vitanda, kabati, stuli, meza na vingi ambavyo vinahusiana na furniture za ndani. Mjasiriamali huyu anaitwa Abduli na ametoka mbali katika shughuli yake hii. Karibu kumsikiliza ni wapi alipotoka, ameanza lini, amepitia mangapi, amepata mafanikio kiasi gani na mpaka sasa anategemea nini kupitia kazi yake hii ya ufundi seremala.
Naitwa Abdulkadir Ismaili. Historia yangu nilitokea Dar es Salaam. Kazi nilijifunzia sehemu moja naita gerezani, Dasiko. Mwaka 1994 nimejifunza, ila kuanza kazi rasmi ni kama fundi nimeanza mwaka 1997. Nilifanya hapo gerezani mpaka mwaka 2000 nikahama nikahamia Keko. Nikafanya Keko kwa takriban miaka kama 10 na kidogo hivi. Maana yake mwaka 2018 nikahamia Unguja kuja kuendelea na kazi zangu kama ilivyokuwa kule. Kilichonisukuma ni kwamba sikupenda tu kazi za kutumwa tumwa maana yake. Maana kazi za kutumwa zina athari. Maana mtu mara leo anakutuma anakupa hichi, kesho mara ukija akagombana na mkewe anakuja anakubadilikia. Kwa hiyo nilichoona msukumo wangu hasa kwamba nijitegemee mwenyewe. Nikipata 200 300 lakini nijue kitu gani nakifanya. Mimi nimeisha darasa la 7 tu. Watu unajua vijana wengi walikuwa hawapendi masuala kama haya. Kwa sababu wanachoamini kwamba wao wavae suruali nzuri, watoke na nini. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa najua kitu gani nakifanya. Maana yake sikumwangalia mtu, nilikuwa najiangalia mimi kama mimi. Baadaye nitaishi vipi? Kwa hiyo waliokuwa karibu yangu walinisupport, walioniponda walijua wenyewe, lakini mimi ndio hivyo mpaka hapa nilipofikia, namshukuru Mungu. Mimi nimeoa mwaka 99 ndio nilioa. 97 nilipoanza kuwa fundi rasmi, tayari nishakabidhiwa mikoba yote na fundi wangu. Mwaka 99 ndo nikaoa. Mwaka 2000 tarehe 3 mwezi wa 3 nikabahatika kupata mtoto wa mwanzo. Na mpaka sasa hivi nina watoto watano. Faida mojawapo iliyonipa kwamba kwanza si mtu wa kumuomba mtu. Ushafahamu? Alafu nafanya kitu ambacho ninachotaka mimi kukifanya. Maana yake naweza nikajiwekea malengo, bwana, kwa mwezi huu au miezi hii miwili nifanye hili. Basi mwenyewe najua nijibane wapi, nifanye nini. Japo kuna changamoto tu kwamba misingi hatuna, lakini tunamshukuru Mungu hicho tunachokipata alhamdulillah. Mimi bwana, mke wangu nini, mchumba wangu, maana yake alikuwa mchumba wangu mtarajiwa. Yani alikuwa tayari hata kama niko naokota machupa. Yani hakuangalia kazi yangu. Yeye alinipenda mimi kama mimi, hakupenda kazi yangu. Upatikanaji ambao ni mgumu, na ndio maana hata bei ziko juu kutokana na usafirishaji na nini, lakini zinapatikana. Zinapatikana. Mbao zinazopatikana kiurahisi, kuna mbao aina nyingi tu, kuna mninga, kuna mkongo. Ina maana ni pesa yako. Pesa yako. Ina maana ukitaka mninga utapata, ukitaka mkongo utapata, ukitaka mvule utapata, ukitaka kuna mabao mengine kama misikundazi na nini na kadhalika. Kuna miti mingi tu. Changamoto yetu kubwa bwana ni misingi tu basi, kwa sababu kipato tunachokipata kweli kinatutosheleza kwa kula, kulipa kodi kama hivyo na nini, kusomesha watoto, lakini kuna baadhi ya mambo kidogo tunayumba kwenye misingi. Na maana kama tungeweka mikakati ya kupata misingi, basi na sisi alhamdulillah tungepiga hatua, kwa sababu wateja wapo, lakini sasa unakuta mtu namsubiria mteja maana yake akupe pesa ndo kanunue mbao mchongee. Tofauti na vile ukiwa na msingi wako labda utaenda kuchukua mzigo mkubwa ukafanya vitanda 5, 6, 10, makabati na nini, mtu akija akavikuta vipo. Kwa hiyo changamoto ni msingi tu, lakini hamna changamoto nyingine. Baadhi ya vifaa mtu hatuna, tunakwenda hivyo hivyo tu kienyeji yenyeji kutokana na nini. Lakini kama unapata fedha manake utapata kununua mbao, utapata kununua mashine ambazo huna, bwana na kadhalika. Manake vitu vyote ambavyo vinahitajika.
Unawaambia nini vijana ambao bado hawapo tayari kujiajiri ili kuendeleza au kuendesha maisha yao ya kila siku?
Nawaambia kwamba wasitegemee kutumwa, maana unajua kazi za kutumwa sio kazi nzuri. Wajitahidi, wajiajiri wenyewe, wajifundishe ufundi, wajiajiri, kwa sababu kazi za kutumwa zina mwanzo na mwisho. Siku bosi akiamka vibaya tu anakuambia bwana kaa nyumbani, lakini ukishajiajiri mwenyewe basi unajitengenezea maisha yako. Unachopata 200 300 Mungu mwenyewe ndo anajua. Tupate mikopo.
Na mikopo yenye masharti nafuu, sio kama ile mikopo kwamba unamwambia mtu si wakutane watu 10. Kuna wengine sio waaminifu katika watu 10, ushafahamu eh? Lakini wangetuambia bwana, kwa kiwanda hichi mkoa ngapi, labda mkoa wawili, basi jiandikisheni mpate mkopo. Maana yake mnakwenda nyinyi kama nyinyi watu wawili mnayojijua, lakini sio watu 10. Watu 10 maana yake mtaokotana huyu yule na yule na yule. Je, kila mtu ana moyo wake? Mimi nitakuwa na moyo wa kuchukua mkopo nikalipa, wewe mwingine ambaye yule unalazimisha niwe tuwe watu 10. Lakini wenyewe tungekopa kama sisi bwana, kiwanda hichi mko watu wawili, au sio? Mimi labda ndo kiongozi, niwe na mafundi wangu wawili watatu, basi tunakuja tunaandikisha pale, tunachukua mkopo, tunafanya kazi. Lakini sasa hivi mikopo ya watu 10, sijui mjiunge kikundi watu 15, hii kwa kweli migumu. Unaweza ukaingia kwa mtu ambaye yeye hana moyo wa kulipa, maanake anataka kuchukua pesa tu afanye mambo yake.
Na mtazamaji wa Al Fatah TV, nadhani utakuwa umemsikiliza vizuri mjasiriamali huyu Abduli anakuambia kwamba kazi yake ameianza tangu mwaka 90 na mpaka sasa ndiyo kazi ambayo inamuendeshea maisha yake kila siku, lakini pia ndiyo kazi ambayo inamsaidia kulea familia yake mpaka sasa hapo unapomuona. Lakini pia amependa kuwashauri vijana kuendelea kujituma, wasitegemee kuendeshwa au kuajiriwa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.